Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Hope Channel, ninapenda kwa namna ya pekee kukualika katika kipindi chako kizuri tunapokwenda kutafakari pamoja neno la Mungu katika wasaa huu. Na kwa hivyo kwa namna ya pekee katika wasaa huu ni kualike mahali ulipo tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, asante sana kwa nafasi ya pekee ambayo umeweza kunipatia kujifunza neno lako, neno la uzima, neno la matumaini. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, unahitaji Bwana kuzungumza naye katika wasaa huu. Tunakukaribisha, tunakualika, gusa mioyo yetu, tufundishe kwa utukufu wako, kwa jina lako Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, ninapenda kwa namna ya pekee kukualika katika somo zuri ambalo tunakwenda kuliangalia katika wasaa huu, na somo hili lina kichwa kinachosema Yesu na namna ya kusaidia wanaotaabika. Yesu na namna ya kusaidia wanaotaabika. Yesu na namna ya kusaidia wanaotaabika. Somo letu limejengwa katika kitabu cha Marko sura ile ya 6 mstari wa 47 hadi ule wa 51. Na kwa hivyo nikualike kwa namna ya pekee tufuatane pamoja unapokwenda kufungua Biblia yako katika kitabu cha Marko sura ile ya 6, mtasoma kuanzia mstari wa 47 hadi 51. Biblia inasema, na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Mstari wa 48, akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mpisho. Anasema hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Mstari ule wa 49, nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Mstari wa 50, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Haleluya. Mstari wa 51, akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kumbuka somo ambalo tunatafakari katika wasaa huu lina kichwa kinachosema Yesu na namna ya kusaidia wanaotaabika. Hapa tunamwona Yesu Kristo akiwa katika nchi kavu, wakati anatazama kule baharini. Kisa kinatuambia akaona watu wanahangaika, wanataabika kusukuma chombo, kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mpisho. Na Yesu wakati anawatazama, Biblia inasema akaona ya kuwa hana sababu ya kuendelea kuwepo katika nchi kavu, zaidi ya kuona namna ambavyo anaweza akawasaidia katika taabu ambayo alikuwa nayo. Na kwa hivyo akawa ameona namna pekee ya kuwasaidia ni yeye kuona namna ya kuwafikia, namna ambayo ni namna ya pekee na ya tofauti na sio nyingine, ni namna ambayo Yesu Kristo aliifanya ukaonekana ni muujiza wa pekee kwa kuamua kuwafikia katika chombo mahali ambapo walikuwa wakitaabika kuvuta makasia, kwa kuanza kutoka nchi kavu kutembea juu ya maji. Biblia inasema Yesu akaanza kutembea juu ya maji akiwafuata ili aweze kuwasaidia, maana walikuwa wanataabika, walikuwa wanataabika.
Na kwa hivyo Yesu Kristo tunamwona vile ambavyo namna hii iliweza kumsaidia yeye, haikuwa ni namna ya kawaida, maana Biblia inaeleza ya kwamba hata wale watu walifikiri ni kivuli, lakini baadaye walipoangalia vizuri wakagundua ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Na wakataka kupiga yowe, wakapiga yowe, kwa sababu ni kitu cha kushangaza, kitu ambacho hawakuwa wamekitaraji kutokea. Lakini Yesu Kristo anatumia namna hii ikiwa ni namna ambayo iliweza kumfikisha pale mapema, na Biblia inasema alipokuwemo ndani ya chombo, dhoruba ikatulia. Jamani, Bwana asifiwe sana, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, haleluya. Na kwa hivyo anasema mstari wa 51, akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao. Mpendwa msikilizaji, katika kisa hiki cha pekee yako mambo mengi ambayo mimi na wewe tunaweza tukajifunza yakatusaidia sana katika safari yetu ya tumaini la wokovu wetu. Hapa tunaona namna ya pekee ambayo Yesu anaitumia kwa hawa watu wakati wanataabika kwa jambo hili ambalo liliwakumba, upepo ambao pengine hawakujua umetoka wapi, hawakujua dhoruba imetoka wapi, lakini basi ikawaeka katika taabu ya kupiga makasia, maana wanaona chombo pengine kitazama, lakini Yesu Kristo aliona. Na nataka nikuambie kitendo cha Yesu Kristo kutoka katika nchi kavu kuwafuata ni matokeo pia ya wao kutokuwa mbali naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo yako mambo mengi rafiki yangu ya kujifunza yako baadhi ya mambo ya kujifunza kati ya mengi ambayo tunaweza kujifunza katika kisa hiki cha pekee. Jambo la kwanza, namna ya Yesu katika kusaidia wanaotaabika katika mambo fulani ni kubwa kiasi cha kuwafanya wanaosaidiwa kupiga kelele kama matokeo ya kutokuamini wanachofanyiwa na kuona ni kitu cha kushangaza, hivyo kujihami kwa kupiga kelele. Na ndivyo ambavyo tunaona hapa namna ambayo Yesu aliweza kuchukua kuwasaidia, hatua ya kuwaendea kwa kutembea juu ya maji ilikuwa ni hatua ambayo iliwafanya hata watu wakapiga kelele, wanapiga yowe, wasijue ni kitu gani hiki, lakini kumbe ni namna tu ambayo Yesu aliona aitumie katika kuwasaidia hawa ndugu ambao walikuwa wakitaabika kupiga makasia. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo namna wakati fulani ya Yesu kusaidia, ni namna kubwa. Ana uwezo mkubwa wa kukusaidia katika namna ambayo wewe hutaweza kuelewa na kuona wakati fulani ushauti upige kelele, maana unajihami, maana unaona ni kitu kinachotisha, lakini ni kutokana tu na uwezo mkubwa wa Yesu aliyokuwa nao katika namna mbalimbali za kusaidia. Haleluya! Wote ambao wanaonekana kuhitaji msaada wake, hasa anapokuwa karibu nao, kama ambavyo alikuwa karibu na hawa ambao walikuwa katika chombo, yeye akiwa katika nchi kavu, mahali ambapo hapakuwa mbali na yeye alipokuwepo. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza katika kisa hiki cha pekee, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni ya kwamba namna ya Yesu katika kusaidia wanaotaabika katika mambo fulani ni kubwa kiasi cha kuwatisha wanaosaidiwa na Yesu mwenyewe kufanya kazi ya kuwaondolea hofu kwa kuwasihi wasiogope. Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba kisa kinaeleza ya kwamba Yesu Kristo baada ya wale watu kusikia kupatwa hofu kwa kile ambacho wanakiona, kumuona Yesu anatembea katika maji, wengine wakapiga yowe, lakini Yesu alifanya kazi ya kuwasaidia kwa kuwanyamazisha na kuwatuliza na kuwaeleza ya kwamba wasiogope, maana ni yeye, wako mahali salama. Haleluya! Hiyo ndiyo namna wakati fulani ya Yesu ya kusaidia wale wote ambao wanahitaji msaada, ambao wako karibu naye. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa msikilizaji, ndivyo ambavyo Yesu Kristo pia na leo anatuambia tusiogope. Haleluya! Haijalishi unapitia katika taabu ya namna gani, ujui chanzo chake ambacho kimeleta hiyo taabu, pengine unakijua ama ukijui, lakini ukikumbuka Yesu Kristo unayemwamini hayuko mbali na wewe, yuko mahali fulani kama alivyokuwa katika nchi kavu, na wewe huko sehemu fulani hapo ulipo, lakini unamtumaini na kuamini hayuko mbali na wewe. Nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, amini Yesu Kristo anayo namna ya pekee ya kuja na kukusaidia, na yeye ndiyo namna hiyo wakati fulani, kwa sababu ni kubwa kiasi cha kufanya ukaogopa, yeye ndiye atakutia moyo usiogope. Hebu tusome nami katika kitabu, ndivyo ambavyo anatuambia mimi na wewe katika kipindi hiki pia, katika kitabu kile cha fungua nami Zaburi sura ile ya 34, Zaburi 34. Ninatambua hawa watu katika, soma nami katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 4. Ninatambua hawa watu wakiwa katika kile chombo wakati wanataabika katika kuvuta makasia. Ninaamini walikuwa wamejawa na hofu wakati upepo ule wa mpisho unazidi kuwa mkali. Ninaamini kama wanadamu walikuwa na hofu kwamba je, tutapona katika hali kama hii? Lakini katika kitabu cha Zaburi 34 hili ndilo ambalo limeonekana na ndilo hasa hata sisi linatusaidia kwa kipindi hiki tunapopitia katika taabu za mambo mbalimbali. Katika kitabu cha Zaburi sura 34 mstari wa 4 anasema, mstari ule wa 4, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Haleluya! Bwana asifiwe sana, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Huyo ndiye Yesu na namna ya kusaidia wanaotaabika katika mambo mbalimbali yanayowakabili. Lakini fundisho lingine katika kisa hiki ambalo tunaweza tukalipata kati ya mafundisho mengi ni ya kwamba namna ya Yesu katika kusaidia wanaotaabika katika mambo fulani ni kubwa kiasi cha kumfanya Yesu asiendelee kuwepo mahali alipo na kuchukua hatua na mwendo wa kushangaza, pengine isiwe kama alivyoonekana kwa kipindi hicho akitembea juu ya maji, ila aweza kuchukua hatua na mwendo kupitia watumishi wake katika namna mbalimbali, kuhakikisha anawafikia wanaotaabika na kuwasaidia bila ya kuchelewa na shida zao kukoma mara. Haleluya! Na ndivyo ambavyo Biblia inavyosema katika kitabu kile cha Luka. Ukisoma Luka sura ya ile 4, sura ya 4 mstari ule wa 16. Hebu fungua nami mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sikiliza neno la Bwana linavyosema. Na ndivyo ambavyo Yesu Kristo alionyesha hapa ya kwamba namna ya Yesu ya kusaidia wale wanaotaabika ni kubwa kiasi cha kumfanya Yesu asiendelee kuwepo mahali alipo na kuchukua hatua na mwendo wa kushangaza. Nataka nikwambie rafiki mpendwa, mwendo ule aliochukua ambao ukashangaza kwenda kuwasaidia hawa wanaotaabika, kutembea juu ya maji. Ndiyo, kwa kipindi hiki anaweza asionekane akitembea ndani ya maji ili aweze kuja kukusaidia katika shida yako. Awezekana hiyo shida yako ni iko katika mahali ulipo popote pale, lakini kwa kipindi chetu kuna namna nyingi pia ambazo Yesu Kristo anaweza akazitumia zikashangaza watu na wewe ukasaidika katika taabu yako ambayo unaipitia sasa. Na namna hii anaweza akatumia watumishi wake wakanena maneno yake ya kutia moyo, maneno ya matumaini, kama neno hili unalolisikia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, likakuondoa katika shida hiyo ulionayo hapo ulipo. Unakata tamaa, unaona umeisha, wewe tena una haja ya kuishi. Ninakutia moyo kwa namna ya pekee, Yesu pia aweza kutenda kufanya namna ya ajabu na ya kushangaza kupitia maneno yake, kupitia watumishi wake mbalimbali. Ni namna ambayo anaweza akatumia kwa kipindi hiki, na kwa hivyo nikutie moyo wewe, amini kile ambacho kinasemwa na kugusa shida ulionayo kuwa ni tiba tosha katika taabu unayopitia, katika msukosuko unaopitia. Haijalishi chanzo chake unakijua ama ukijui, lakini lile neno la matumaini ambalo lazungumzwa kwako na kuchoma moyo yako na kuona hii ndiyo tiba pekee, ninakualika kwa namna pekee itoshe kuliamini, maana Yesu Kristo yuko kazini, ametoka mahali alipo, anaona namna ya kukusaidia kukuondoa katika changamoto inayokukabili. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo anasema katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 4, nitaanzia mstari ule wa 16, nitasoma hadi ule wa 19. Anasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Yesu Kristo kitendo cha kutoka mahali alipo pale nchi kavu na kuanza kutumia namna ya kuwaendea iliyowashangaza wale walioendewa, kutembea katika maji ili kwenda pia kuwasaidia katika ule upepo wa mpisho wasiweze kuzama, wasiweze kuangamia. Na alipofika pale, dhoruba ikatulia, upepo ukatulia. Ni kusema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa kazini, na hata sasa Yesu Kristo yuko kazini kuhakikisha sisi wote ambao tumetambua yuko karibu yetu tusiogope. Yeye ana namna nyingi za kukusaidia we mpendwa msikilizaji ambaye unafikiri ukate tamaa kwa taabu unayoipitia mahali ulipo. Ninakutia moyo kwa namna ya pekee. Yesu Kristo anakuona na Yesu Kristo hayuko mbali. Atakuja, atakusaidia kwa namna ya pekee ya kushangaza. Mungu aendelee kutia moyo. Mungu akusaidie unapoendelea kuamua na kuwa tayari kupokea msaada huo. Lakini jambo lingine la pekee ambalo tunaweza tukaliona, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika kisa hiki cha pekee ni ya kwamba Yesu ana namna nyingi za kusaidia wote wanaotaabika na mambo mbalimbali yanayowatesa, ambayo chanzo chake pengine kinajulikana au hakijulikani. Inawezekana kabisa taabu ulionayo, yawezekana kabisa taabu ulionayo kutatulika kwa namna nyingi na za kushangaza alizonazo Yesu. Hivyo tunapaswa kuwa karibu naye ili atuone tunavyotaabika na kuja kwa namna fulani ili atusaidie. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tunapofikia mwisho wa tafakari yetu hii ya pekee katika wasaa huu, ninapenda kwa namna ya pekee kukutia moyo. Yesu ana namna za pekee na za kushangaza katika kusaidia wanaotaabika. Haijalishi kiwango cha taabu yako ni cha namna gani, ni kiwango cha namna gani, lakini Yesu anazo namna nyingi, namna ambazo wakati fulani hutamuelewa, lakini itafika mahali utagundua hakika Yesu anapokuwa karibu na mimi, nikiwa siko mbali naye, unaweza ukawa karibu na Yesu kwa namna nyingi. Sasa kipindi kile tuliona wale watu wakiwa katika kile chombo na Yesu Kristo yuko katika nchi kavu, katika maeneo yale ya baharini, tunaona walipata msaada, na ni kwa sababu Yesu Kristo hakuwa mbali nao. Yakaonekana ipo sababu ya Yesu Kristo kuwasaidia, na alifanya hivyo. Hata leo rafiki yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Yesu Kristo anaweza akawa hayuko mbali na wewe kupitia mahubiri mbalimbali ambayo, mpendwa msikilizaji, unatenga muda wako mahali ulipo, unasikiliza na kutafakari. Ni Yesu Kristo yuko katika nchi kavu, na unaposikiliza na kutafakari, anakuendea kupitia neno la matumaini, neno ambalo litagusa na kukutana na shida yako na kukuponya, na kwa hivyo kukuweka huru katika changamoto ambayo imesababishwa na dhoruba fulani, pengine uko unaijua vizuri, lakini atakuwepo kupitia neno hilo la matumaini lililogusa moyo wako, lililochoma moyo wako, na atakapokaa dhoruba itatulia, atakapoketi na wewe itakuwa historia katika taabu unayoipitia. Na kwa hivyo, kwa namna ya pekee katika wasaa huu na kwenda kutoa wito, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa nini huyu Yesu Kristo usiamue kuwa karibu naye? Na tumeona kuwa karibu naye ni pamoja na kuhakikisha unamtafuta kupitia kusikiliza neno lake, kupitia kutenga muda wa kwenda kumwabudu, kupitia kulisoma neno lake, kupitia kupokea watumishi mbalimbali wa Mungu wanaokuijia na kukueleza habari za Mungu. Kwa kufanya hivyo utakuwa karibu na Yesu. Na ni kusema ni sawa na Yesu yuko katika nchi kavu na wewe uko unataabika sehemu fulani pale baharini, na sasa upepo unakuzoga. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, ninatoa wito wa pekee katika wasaa huu. Yesu Kristo anayo namna ya kusaidia shida yako ambayo umetaabika nayo muda mrefu. Anayo namna. Anachohitaji utambue uwepo wake wa karibu aliyopo. Utakapotambua, na Yesu hakika atakuja na kukusaidia, na dhoruba itatulia. Hutaingia tena katika changamoto ambazo zitaendelea kukusumbua, mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Na kwa hivyo, kwa namna ya pekee, kama ni ombi lako rafiki yangu mpendwa, unasema Yesu Kristo, ni kweli mimi nimekuwa wakati fulani ninataabika, nisijue ya kwamba wewe unayo namna ya kushangaza ambao wakati fulani mimi nikiona nitapiga yowe kelele, kwa sababu ninaona ni kitu ambacho ni cha ajabu, kitu ambacho sikielewi. Kwa hivyo napiga kelele katika kujihami, lakini kumbe ni namna kubwa ya pekee ya namna ya kunisaidia. Unasema, Bwana, nimefahamu, ninaomba nisaidie, nitambue uwepo wako wa karibu yangu wakati ninapotaabika, ili uje unisaidie. Kama ni ombi lako rafiki yangu mpendwa, nikualike mahali ulipo tupate kufunga macho Tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, kwa namna ya pekee ninakushukuru sana kwa mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Hakika Bwana umetuambia habari nzuri ya pekee kuhusiana na mwana wako Yesu Kristo. Hakika yeye yuko karibu, anaona watoto wako wanavyotaabika, na aendelei kuwepo pale. Anayo namna ya pekee ya kutuendea, namna ya kushangaza ya kutuendea na kuhakikisha anatupatia amani, kuhakikisha anatuweka huru, kuhakikisha analeta furaha katika changamoto tuliopo. Bwana, kupitia ombi hili tunamhitaji Yesu aje atusaidie. Mpendwa msikilizaji, anamhitaji Yesu. Mpendwa mtazamaji, anamhitaji Yesu. Ninakusihi kwa namna ya pekee tusaidie Bwana. Somo hili likalete badiliko kwa rafiki yako anayekusikia. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amina.